Bana, Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady ni moja kati ya watu ambao kwa kipindi cha nyuma walikuwa na mahusiano na mahusiano yao basi yalikuwa strong sana. Sasa kipindi hichi cha Zuchu, mwanamama huyu ambaye ni Zari the Boss Lady, katika kimoja kati ya interview ambayo amefanyiwa, basi ameulizwa kuhusiana na mahusiano ambayo Diamond Platnumz ameonekana nayo kwenye video au kwenye movie ambayo ni Young Famous in Africa, ambayo kwa hivi sasa imekuwa ni mahusiano ambayo yanaongelewa kwa kasi sana. Yaani mahusiano hayo basi yamewafanya watu wengi zaidi basi kujiuliza, je, Diamond Platnumz ni kweli kwamba aliloliongea kule ni linahusiana kweli na maisha yake? Lakini pia Diamond Platnumz ni mmoja kati ya mtu ambaye alilibisha jambo hilo. Ila Zari the Boss Lady anasema kwamba yeye na Diamond Platnumz kwa sasa ni kama marafiki tu, tena ni marafiki zaidi walivyokuwa katika mahusiano kwa kipindi cha nyuma. Yaani kwa hivi sasa Zari anasema kwamba Diamond yupo kwa ajili ya watoto wake na pale atakapowahitaji basi huwa anawafuata. Na watoto watakapokuwa wanamhitaji tena na yeye basi huwa anawafuata. Huwa haji nyumbani kwa ajili yake, huwa anakuja nyumbani kwa ajili ya watoto wake. Lakini anasema pia ni ngumu kwa watu wengi kuweza kuamini hichi ambacho anakisema. Ila kama wakimwamini ni sawa, ila pia wasipomwamini ni sawa, kwa sababu ni ngumu sana kuweza kuwazuia watu kuongea maneno, kwani binadamu wameumbwa kusema. Lakini pia amegusia kwamba Watanzania wengi zaidi basi wanapenda umbea zaidi kuliko kwa kile kitu ambacho wana uhakika nacho. Yaani maisha yao ya ukweli ni tofauti na kile ambacho wanakiact. Yaani kwa namna moja au nyingine, hata kile ambacho Diamond Platnumz amekifanya kwenye movie, Zari anajaribu kumtetea na kusema kwamba sio ukweli kwamba kile alichoact kwenye movie kina uhalisia na maisha ya kwake Diamond Platnumz. Kwa hiyo Watanzania wanazusha zaidi kuliko kufuatilia kitu kiwe na ukweli zaidi ndani yake. Basi mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu, ndio iliyojiri katika mitandao ya kijamii. Na hii ni Harmonize News. Bye bye for now.